Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiq al-wa'd al-amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi 'ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-'ilm wa min wuhuli ash-shahawati ila jannati al-qurbat. Amma ba'd, yaqulu Mawla subhanahu wa ta'ala: inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun. Al-aghlal wada'at fi aydihim. Katika aya ya 8 tunaelezewa al-aghlal, hakika zile pingu. Aliposema inna ja'alna, hakika yetu sisi tumeziweka, fi a'naqihim, katika shingo zao, aghlalan, pingu. Al-aghlal wada'at fi aydihim, pingu ziko katika mikono yao. Wasuhibat aydihim ila a'naqihim, kisha ikachukuliwa mikono yao ikafungwa mpaka katika neck, shingo. Wa hina ma suhibat a'naqihim rufi'at ru'usihim wa ghaddu absarahum, kisha wakaambiwa inueni vichwa vyenu. Mtu kati wa pingu za mikono na shingo, kisha akiambiwa ainue kichwa chake, maana yake hawezi. Insan la yastati'u an yara amama, mtu huyu sasa atakuwa hawezi kuona mbele. Ndio Allah anaposema fahum muqmahun. Muqmah nimeeleza ni mfano ngamia amekunywa maji yalimemtosha, kisha kichwa chake na kiweka juu, na mtu mwenye kutenda dhambi anakuwa mfano kama njia hiyo. Allah tuhifadhi. Muqayyad ala an yaf'alu shay'an, amefungwa hawezi kufanya chochote. Yani ashahawat, matamanio, hawa. Anasema kal aghlal, hapa ndo kama pingu zenyewe. Ukiwa huwezi kusali kuamka sala ya usiku, una aghlal, maana yake wewe tayari una nini? Una pingu. Yadhau anhum israrahum wal aghlalu allati kanat alaihim ash-shahwa, yani matamanio, hawa ndio ghail au qaid ndio zimesababisha mwanadamu akawa amefungwa. Allah tuhifadhi insha Allah. Fashahawat al-aghlal, matamanio ndio pingu. Falghariquna fi zina, mtu alozama katika machafu ya zina. Alghariquna fi shurubil khamri, mtu ambaye alozama katika machafu ya kunywa pombe. Alghariquna fi almukhaddarat, alozama katika madawa ya kulevya, bangi, brown sugar, kokeni. Alghariquna fi hubbil mal, alokuwa amezama katika kupenda mali. Alghariquna fi hubbi nisa, walozama katika kuwapenda wanawake. Hadhihi shawat, haya matamanio, hawa ju'ilat minhu abidan muqayyidin, zinamfanya mwanadamu kama mja ambaye alikuwa ametua pingu. Abidan lishahawatihim, anakuwa mja wa matamanio yake. Inna ja'alna fi a'naqihim, lakin ja'alna hadhihi ala ra'yi ulamai tafsir tahsilul hasil, yani tabi'atul insan. Kwa sababu hii ndio tabia mwanadamu anapokuwa na muasi Allah subhanahu wa ta'ala, anamweka pingu, pingu ambazo haziwezi kuwa na mwisho mzuri. Hapa nimetoa mafuhumu ya aya. Sasa kidogo nataka tutulize bongo. Tafsiri nimeeleza, nataka nizungumze, akili lazim zitulie kwa haya mazungumzo nitakayozungumza. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia huyu binadamu ana maisha sampuli mbili, mimi na wewe na mwingine ana maisha, kuna ya dhahir, kisha kuna maisha ya nini? Ya batin. Kuna maisha ya nje kama haya tunayoyaona, maisha ya nje, mtu ana masikio, ana macho, ana mikono, ana miguu, hii inaitwa dhahir. Lakini haya maisha, kisha kuna maisha mengine ya batin, maisha ya ndani.
Na haya maisha ya ndani, ulama wanasema vile vile kuna viungo mfano wa viungo sisi tulivyokuwa tunavyo. Mpaka hapo tumeshika pamoja. Ushahidi wa ayo katika Qur'an, Allah anasema fakashafna anka ghita'ak fabasaruka liyawma hadid. Wanadamu pale anapokufa, fakashafna anka ghita'ak, tutakuondolea lile pazia lilokuwa katika nini? Uso wako, macho yako. Fabasaruka liyawma hadid, jicho lako utaliona madda albasar, kila kitu ambacho ulichokuwa unasikia ukifa utakiona wazi wazi. Hiyo nukta ya kwanza ningependa tukubaliane. Kisha kuna elimu inaitwa the theory of knowledge. Elimu hii kwa Kiarabu anaita nadhariyatul ma'rifa, au wengine katika hii the theory of knowledge, nini maana yake? Hii ni elimu ya kusoma elimu. Sharti uzifahamu haya aya hizi. Ni mfano wako walimu lakini wanafundishwa nini? Walimu. Sijui tumeelewana? Sasa hii the theory of knowledge ni elimu inafunza elimu, elimu ya kusoma elimu. Na elimu hii ilitolewa kama katika philosophy. Elimu hii inaituuliza swali, mfano huku kujua ni nini? Mfano elimu, mtu unaulizwa hii elimu ni nini? Wewe msomi, msomi maana yake ndio nini? Ili tuweze kuzishika mita hizi aya, Mwenyezi Mungu anaposema Allah Subhana ja'alna, tumejalia aghlalan, tumeweka pingu. Je, pingu hizi ziko kweli ama pingu hizi ni story tu? Kwa sababu mwenye kuasi atasema mbona Allah ameeleza vitu haviingia akilini, mtu kati wa pingu mbona hatuzioni? Ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim sadda. Swali la kujiuliza kwanza ili tufahamu hii aya, jiulize, je, viko vitu baada ya wewe? Kuna kitu, kuna ulimwengu mwingine baada ya wewe kujiona katika dunia? Yani kuna maisha mengine? Ukijibu swala hilo, au wewe haya maisha unayoishi uko katika ndoto? Nimesema hii ni darsa, sio nini, mawaidha. Tunaambiwa na Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, inna nnasu niyamu, watu wamelala, idha matu ntabahu, lakini wanapokufa ndio wana nini? Wanaamka. Swali la kujiuliza, wewe nikikwambia umelala, umelala kweli? Kiuhalisia unaweza kusema mimi shekhe niko macho, lakini pale ambapo unapoambiwa unatakiwa usigusane na mwanamke alokuwa si halali yako, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ana la usafihu nisa, mimi sisalimii nini wanawake. Maana yake Mtume anasema bora ushike kaa la moto kuliko kumgusa mwanamke aliyokuwa si halali yako. Hii haiwezi kuingia katika mantiki kiakili. Mwanamke na kaa la moto ni baina almashariki na nini na magharibi. Hapa ndipo utaonekana we umelala. Maana mimi nakwambia jamani, fahamuni, nakuja kifalsafa zaidi. Mimi nikimgusa mwanamke ni sawa sawa na kugusa nini? Hii kweli inaingia akilini? Kwa sababu macho yako si yale. Lakini ungekuwa na macho yale ungeamini ukimgusa mwanamke ni mbaya zaidi kuliko kushika nini? Kala moto. Ndiyo nini? Annasu niyamu, watu wamelala. Idha matu ntabahu, utakapokufa ukiziona zile adhabu kweli ndio unazinduka, ala, kumbe kifo kipo kweli. Umeamka ni too late, opportunity never come twice. Bakhti haikuji mara ngapi? Mara mbili. Sasa hapa nataka nikufahamishe, kuna wasomi wanaitwa waqiiyuna, wazungu wanaita realism. Wako wasomi hawa alwaqiiyuna, wao wanasema uko ulimwengu wa nje tunaweza kuwasiliana nayo. Yani hii waja'alna min baini aidihim sadda, kuwa kuna ngome tumewekewa kweli, uko ulimwengu huo tunaweza kuwasiliana nayo. Jamani, jaribuni kuzishika hizi nukta. Upo ulimwengu huo tunaweza kuwasiliana nayo. Hawa kwanza, lakini wamegawanyika makundi mawili. Realism wako makundi mawili.
Wanasema upo ulimwengu huo, lakini vitu vingine havina uhalisia jinsi ya kuviona. Pili, wasomi wa aina nyingine wanaitwa khayaliyuna au mathaliyuna, wale ambao tunaoita idealism. Idealism hawa amba idealism mathaliyuna, sijui tumeelewana. Hawa na wao wanasema hakuna ulimwengu, hivi vitu vyote unavyoona ni ndoto. Yaani wewe hapo upo, lakini kama hupo. Karatasi nyeupe wanasema inaweza ikawa karatasi nyeusi. Sijui mmeelewa kidogo. Yaani kila kitu kilichokuweko wao wanashaka nacho. Ukimuuliza shaka, kama una shaka nayo basi wewe upo, akasema hiyo shaka yenyewe ninaitia shaka kama ipo. Hao ndio ulimwengu khaliyun wako hao. Sijui jamani tuko pamoja? Mpaka huyu mwenye fikra hizi naye anafika hatua anasema hata ulimwengu wenyewe hakuna. Ndio hizo fikra wewe sasa hivi uliokuwa nazo, pengine utazikataa, unaweza ukaona jambo la kawaida. Kweli mimi mbona pingu sizioni? Ujue na fikra hizo. Mbona sioni ngome? Ujue fikra hizo ndo unazo za mathaliyun. Lakini Qur'ani yasema ulimwengu huu tunayoishi sisi ni upo, mbingu na ardhi ipo. Uko uwezekano, swali hili tushalijibu. Swali jengine sasa, je, uko uwezekano wa kuwasiliana na ulimwengu ambao sisi tunasikia upo? Jawabu, uko uwezekano wa kuwasiliana na ulimwengu huo. Tukitaka kujua, ja'alna min baini aidihim sadda, ngome ambayo ilikuwa iko mbele yako unataka kuiona, nataka nikuonyesheni kimacho macho muione. Wa min khalfihim sadda, na ngome iliyokuwa nyuma yako uione, na zile pingu faaghshainahum, tukamziba macho yake. Nataka nikuonyeshe kweli wewe kuwa kipofu, ulimwengu huo tutauonaje sasa? Tumsaleni Mtume Muhammad. Ulimwengu huo hawa wanazuoni wakasema tutauangalia katika vitu vitano. Kitu cha kwanza tutatumia hisia. Hisia. Viungo vya hisia viko vingapi? Sita kama sikosei. Baadhi ya watu wa falsafa akasema mpaka saba. Kwanza hisia tutatumia nini? Macho, kuona huo ulimwengu. Tutatumia nini? Masikio. Tutatumia nini? Pua. Tutatumia nini? Ngozi, yani kugusa. Tutatumia na nini nyingine? Ulimi. Na hiyo njia ya kwanza hisia. Lakini hawa hawa wana wasomi wakasema sisi, ili kundi la pili nilosema amegawanyika, sijui tumeelewana eh? Kundi la pili wakasema haiwezekani, hisia zenyewe haziaminiki. Yani wewe mwenyewe usiamini macho yako, hatuwezi kuyakubali kwa sababu macho yanazungumza uongo sana. Kwa nini macho yanazungumza uongo? Wakatoa reference yao, wakasema haya macho yanapoangalia juu yanakuta star, nyota. Nyota kwa jicho linakuwafahamisha ukubwa wake kama nini? Kama andazi, hamri. Lakini kweli nyota iko kama hamri? Sasa kama jicho sisi hatukubaliani, jicho lina tabia ya kudanganya. Hiyo ya kwanza. Wakasema jicho hilo hilo, chukua fimbo iliyokuwa sawa imenyoka, kisha itie kwenye maji. Ukiitia kwenye maji ile fimbo utaona kama imekatika. Jicho ndo lime nini? Limekujulisha. Macho yenyewe hayanadanganya. Kisha akasema keti mbali, angalia barabarani kwenye lami, jua kali, kisha ukitizama kwa mbali utaona kuna nini? Kuna maji. Lugha ya Kiswahili inaitwaje? Mangati. Kiswahili inaitwa mangati. Kwa Kiarabu inaitwa sarabil. Kwa Kizungu, Kiingereza sijui tumeelewana. Anasema lakini ukiyafukuzia unakuta maji, lam yajid ya raha, huo ni maji, lakini macho amekwambia nini? Kuna maji. Kama hujatosheka nayo, simama sehemu ya mbali. Ukisimama sehemu ya mbali, angalia barabara iliyokuwa inanyoka ina miti kwa mbali, mwisho ile miti utaiona ime nini? Imeshikana.
Lakini mkenda sasa nzima kama macho, sisi hatuyaamini macho. Jamani, mmeona masala yalivyokuwa magumu, ndio maana nikasema darasa nataka tutulie. Pili, wakasema tutumie ulimwengu huo tuujue, waja'alna min baini aidihim sadda, tutumie kitu kinachoitwa knowledge, akili. Wakasema na wao pia akili sisi hatuzikubali, akili hatuzikubali. Kwa nini akili hawazikubali? Sasa sikiliza mambo yao. Walisema watu hao wenye akili, si mimi na wewe, mimi na wewe hatuna akili. Wenye akili ni wale wasomi waliovumbua, wale ndo watu wanaitwa nini? Wenye akili. Mimi na wewe hakuna kitu tunachovumbua. Sasa nsema hao wenye akili, wasomi wenye akili hawawafikiani. Sijui tumeelewana. Tuache masala ya dini, masala ya kizungu tu. Ukenda msomi huyu Alexandra atakwambia miaka fulani philosophy ilikuwa hivi na hivi, au hisabu ilikuwa hivi, lakini sasa tunabadilisha mitaala kwa sababu elimu ime nini? Imezidi. Na ukimfuata pili anakuambia ile ya zamani ni bora zaidi. Ukienda watatu yote haikubali, anafuata msimamo wake. Wenye akili wenyewe tukisema hawaelewani. Kwa hiyo akili haiwezi kutufikisha tuwasiliane na ulimwengu ule. Tumsalie Mtume. Lakini ukija katika dini, nyinyi ndo watu wa dini hapa. Kuna mtu anasali anafunga hapa, kuna mtu anasali anafunga hapa, kuna mtu anasali anafunga wapi? Tumboni. Kuna mtu mwingine anaachia. Umeona akili wanafuata. Sijui tumeelewana? Hao watu wa dini, mwingine anakuambia hii ni halali, mwingine anakuambia hii ni nini? Maulidi, mwingine anakuambia ni nini? Haifai, mwingine anakuambia nini? Wote wana akili, tumfuate nani? Hizi aya si mchezo. Hii research mimi ninaokaa nikaifanya huanza usiku mpaka usubuhi, la siri ndo namaliza. Kisha wewe unakuja dakika mbili umechoka, bwana. Hasara na kuonea huruma. Sasa hivi vitu vyote nataka nikufunulieni sasa. Jawabu, kuna ukweli kiasi fulani, kisha kuna urongo kiasi fulani. Akili sometime kweli zinapoteza, na viungo vya hisia 30% mpaka 50% kweli zinapoteza, lakini sio moja kwa moja. Sijui tumeelewana? Kiwakilia lazima tutaweza kufuata akili na lazima tutaweza kufuata nini? Viungo vya hisia. Mfano, kuna masalatul badihia ulama wanasema, ambayo hayo watu hawawezi kutofautiana katika akili. Mfano, moja na moja ni ngapi? Kuna mtu anasema 100. Unaona? Lazima tukubaliane. Sijui tumefahamiana? Hakuna jawabu ya tatu. Mfano, muulize bibi kizee wewe, na qidhani yajitamiani, vitu viwili vinatofautiana. Umuulize bibi kizee, hajenda shule hata darasa moja, mwambie we nyanya, hapo upo na hapo hapo hupo. Sijui tumeelewana? Yaani glass ina maji, kisha inawezekana kuwa haina maji wakati huo, inaingia akilini? Haingia akilini. Kwa hiyo akili pia lazima tu nini? Tuitumie. Mtanifahamu tu haya masala. Nimalize dakika zangu 5 zimebakia. Naam, zimeisha. Hapa nitoe mfano. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha mwanadamu kuna vitu vingi havijui. Kwa hiyo mimi ninapoisoma aya ya Qur'ani usinikurupukie nikakwambia waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Ana pingu mikononi, imefungwa pingu ile mpaka shingoni mwake, mukmahun, na kichwa chake kikawa juu, kisha tukamzibia mbele ngome. Ukanambia shekhe, mbona hatuzioni? Kwa sababu akili yako vingi haivijui, na ukitaka kujua vingi kwa havijui, Allah aliposema wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza Muhammad kuhusu ruhu. Quli ruh min amri rabbi, sema ruhu ni amri ya nani? Wama utitum min alilmi illa qalila, lakini katika ilmu nyewe mna katiti kidogo. Haya, roho haionekani leo, lakini huyu hana roho, ruhu iko nayo. Mzee Malik pale hana ruhu, lakini nani anaona roho?
Mwingine anakwambia kila kitu hakuna. Huyu ambaye alikuwa kitu hakuna, mwenye nadharia hii tumesema wanaitwa kina nani?
Idealist.
Ehe, hawa sasa mathaliyun wanaosema kila kitu hakuna, nenda wewe mchukue mpige bonge ya ngumi. Ndo ule mfano mmoja alikuwa yuko nchi ya Misri, akaenda kusema Allahu akbar, Allahu akbar. Yuko wapi? Akasema tunamwita Allah. Akasema aina Allah, yuko wapi Allah? Akaambiwa Allah haonekani. Akasema basi kila kilokuwa hakionekani hakipo. Umeona hii concept? Kila kilokuwa hakionekani hakipo. Basi siku moja akatoka kijana mmoja shabab miaka 30 25, akaenda kumtandika ngumi moja tu yule jamaa, kumpiga akawa na maumivu makubwa, akaenda kushtaki mahakamani. Kwenda kushtaki, alipofika kesi imefunguliwa, akashtaki jamaa akanipiga. Akaulizwa, mimi nimempiga, muulizeni msimamo wake ukoje? Anasema kila kilokuwa hakionekani hakinini hakipo. Akamuuliza hakimu, na mimi nimempiga, muulize anionyeshe hayo maumivu yako wapi? Hakimu akamwambia maumivu yako wapi? Akasema maumivu hakuna, hayaonekani, lakini ninayo. Akaambiwa vile vile Allah haonekani lakini upo. Jamaa akasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Umeona umuhimu wa darasa? Kuna vitu sisi tunavichukulia simple, lakini lazima tuvitanue, tusikimbilie tukumaliza aya. Sikiliza Imamu Malik Ibn Anas. Imam Malik radhiallahu anhu, huyu ni tabi'in. Siku moja alikuwa kalala, na hapa ndo dakika zetu zimemaliza, lakini sikilizeni. Dhata laila idh raa malakul mauti fil manam, Imam Malik akamuona mtoa roho katika usingizi. Faqala Imam Malik, Imam Malik akamwambia malakul maut, kam baqiya min umri, nimebakisha umri gani mimi nife niondoke? Fa ashara lahu malakul mauti bi asabi'ihi al-khamsa, akamwonyeshea vidole vyake vitano. Sijui tumeelewana? Alipomwonyeshea kisha malakul mauti akaondoka. Yani hajui kam takunu hadhihi al-khamsa, hiya khamsatu awam, ni zama tano, au khamsatu ashhurin, au miezi mitano, au khamsatu asabi', au masiku matano, au khamsatu ayamin, au masiku au siku tano, hajui. Imam Malik istayqadha min naumihi qabla an yarudda alayhi malakul maut, akaamka katika usingizi wake kabla malakul mauti haja nini, hajamjibu jawabu lake. Fadhahaba ila Imamu Muhammad ibn Sirin, akenda kwa mwanachuoni mmoja mkubwa alikuwa anaitwa Muhammad ibn Sirin, kazi yake ilikuwa akitafsiri ndoto. Wa huwa alim min ulamai ru'ya. Faqala lahu Imamu ibn Sirin, akasema kumwambia Imam bin Sirin, ya Malik, khairan ya Malik, khairi lokuleta. Akamwambia inni raaitu malakul mauti fi ru'ya, usingizini nimelala nikamwona malakul maut, nikamuuliza kam baqiya min umri, nimebakia siku ngapi? Akaniashiria vidole vitano. Wa ala a'lam man umri 5 awam au 5 ashhur au 5 asabi au 5 ayyam, sijui siku tano, miezi mitano au miaka mitano. Faqala lahu Imamu Ibn Sirin, Imamu Ibn Sirin akaambia, sikiliza wewe usipate tabu, ya imam, ewe imam, si siku saba, si siku tano, wala si miaka mitano, bali kilichokusudiwa Imamu Malik, malakul mauti amekwambia kuna mambo matano. Inna Allaha indahu ilmu saa, kuna mambo matano hayajui isipokuwa Allah peke yake. Siku utakufa lini, kuna mambo matano. Umeona elimu yetu ilivyokuwa chache. Kwa hiyo pingu mpaka sasa hivi zipo. Mimi nataka nikufungulieni hizi pingu, kila mmoja azione. Nikifanya hichi pingu tayari ndio nitaenda aya nyingine. Anamwambia inna Allaha, katika hayo mambo matano alokuwa hayajui Allah ndo anasema sasa, anamwambia inna Allaha indahu ilmu saa, Allah yeye ndo anajua kiama lini kitashuka. Wa yunazzil alghaith, na wapi mvua ita nini.
Wengine nasema mbona tunaambiwa kwenye utabiri wa hali ya hewa mvua itakuwa, ushasema utabiri, hawana uhakika. Utabiri si uhakika. Kwa hiyo wayunazzil alghaith wa ya'lamu ma fil arham, na hakuna mtu anaojua yanayopatikana katika tumbo la nani? La mama. Siku hizi wanafanya extra sound, wanaangalia mtoto wa kiume au wa kike. Sio hivyo, huyu mtoto atakuwa tajiri au maskini, nani anajua? Mtoto huyu atakuwa msomi au mjinga, nani anajua? Si masala ya kike na kiume, hiyo ni maumbile yanajulikana. Mtoto huyu ataishi miaka mingapi, atakufa miaka mingapi? Wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, na nafsi haijui nini itapata kesho, haijui itatajirika au itafukarika. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na nafsi haijui ardhi gani itakufa. Mimi ningependa nitosheke na hapo,